Mkurugenzi wa rasilimali watu kampuni ya Mo, Hassan Dewj, amezima mgomo wa wafanyikazi wa kiwanda cha 21st Morogoro baada ya kuwepo kwa mgomo wa muda mrefu kufuatia madai mbalimbali ya wafanyikazi hao. Moja ya madai hayo ni pamoja na wafanyikazi kutaka uongozi kumuondoa mmoja wa mameneja wa kiwanda hicho kwa tetesi za kuwanyanyasa wafanyikazi.
Watayarishe wawakilishi wao, na leo tumekuja tumeongea na wawakilishi katika idara 5, 6, sio tu ya weaving, ili kuweka mazingira mazuri, na tume saini madhumuni ya kikao na wawakilishi. Vitu vyote ambaye vilitokea katika kikao iliyosababisha strike wiki iliyopita tumejadili na tumejitahidi kuweka right malalamiko kuhusu manager wao, na hiyo ndio kikao ambaye tunaingia sasa hivi. Lakini napenda kuwafahamisha kwamba ni vema kwamba wafanyakazi pia waelewe kwamba yeye pia ana mkataba wake na inabidi kama hatua yote ambayo itachukuliwa dhidi yake ni iwe kisheria.
Amesema kuwa kampuni imeshughulikiwa matakwa mengi ya wafanyikazi, huku suala la meneja anayelalamikiwa uongozi unahitaji uchunguzi kabla ya kumtimua kazi. Aidha, katibu mkuu wa TUICO mkoani Morogoro, Mgasa Chimola, ametaja baadhi ya mambo ambayo kampuni imeridhia kuyatekeleza.
Kuhusiana na masaa ya ziada, kutafuta na kuboresha vifaa vya kazi, ataenda kuishughulikia. Mapendekezo ya kuelimisha ukokotoaji wa mishahara yao na malipo ya masaa ya ziada pia litaenda kushughulikiwa kulingana na wakuu wa idara. Mwajiri akisimamisha likizo ya mtu ataenda kulishughulikia. Wafanyakazi wasikatwe nusu saa ya mapumziko ya chakula pia ataenda kulishughulikia. Pia tofauti za mishahara katika kada mbalimbali na lenyewe ameahidi pia ataenda kulishughulikia.
Wametaja madai yanayopelekea kuanzisha mgomo huo kuwa ni pamoja na mishahara midogo.
Hitaji mishahara watuongezee. Pia huyu meneja wetu wamuondoe. Kama ameshindwa kumuondoa, basi yani hajue wajibu wetu sisi wafanyakazi nini. Yani atuongezee mishahara sababu yeye ndio chanzo kikubwa na sababu sisi mpaka mishahara yetu inazidi kiasi kuwa chini, haiendi mbele. Kutokana na hela yetu ni ndogo humu ndani, yeye ndio anasababisha. Yaani si ndio meneja. Kwa hiyo inapofika siku labda tunataka kuongeza mishahara, yeye mishahara anabana, mishahara inakuwa midogo. Ongezee mshahara ni kwa moyo mmoja, kwa labda nimeongezee 10,000, labda nimeongezee mfanyakazi wangu 20,000, anaongeza hela ndogo labda 2,000, 3,000. Kwa hiyo anatuumiza, ndio maana sisi hatumtaki aje mwingine kidogo, inaweza labda maendeleo kidogo yakawa yanaelewa.
Kuja hapa kazini na karibuni kama mwaka mmoja na miezi, lakini mpaka dakika ya sasa sijaona mkataba unafananaje, yani siujui kabisa mkataba unafananaje. Lakini kiasi kwamba wale ambao nimeingia nao wasichana, mpaka sasa nimeingia na wasichana, tulikuwa kama wasichana karibuni takriban 12. Baadhi wanasema ni mikataba, baadhi wanasema hawana mikataba. Sasa tukiuliza kwa nini watu wanakuwa hawa wana mikataba, wengine hawana mikataba, ikabidi tufuate bosi. Bosi tukimfuata majibu anayotuambia anasema kwamba kwani bila mikataba sifanyi kazi.